Wafanyabiashara 2300 kwa kima cha shilingi milioni 700. Gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku akikagua soko hilo amesema soko hilo linanuiwa kuwa kubwa zaidi kanda ya Afrika Mashariki na Kati na limefadhiliwa na Benki ya Dunia.
Yako pongezi sana. Well done. Long with the land. Pongezi sana. Stories are abound that you need to give kitu kidogo for you to get a stall in Ngong Market. I want to assure that those who are peddling those malice, the long hand of the law will catch up with them. If you are caught soliciting money from the public with the lie that you will give them a strategic stall, you will be arrested. We are here with the Office of the County Commissioner, with the assurance that the police are investigating those peddling rumors that something small, kitu kidogo itatolewa. Additionally, we are not going to allow hawking in the street in Ngong, because hawking in the street will sabotage the activities of the traders here. So no hawking, everybody will go to the market and sell their wares in the market, and wananchi will be encouraged to come and do shopping in the stall, in the mall here.
Na sisi tunashukuru kama vijana kwa sababu tumepata choo leo na bado tumekuwa promised mambo ya hall na tushaingia. So tunashukuru sana for those opportunities kwa vijana, kwa sababu this time round vijana tumeumizwa sana na hii mambo ya COVID.
Kwingineko, mwanamke wa umri wa makamo amefikishwa mahakamani kwa tuhuma za kumlaghai mwanaume mmoja shilingi 700,000 kwa ahadi ya kumwajiri jamaa yake kazi.